Somo letu la leo ni nguvu ya muda katika kutimiza maono. Nguvu ya muda katika kutimiza maono. Kwa hiyo maono ili uweze kutimiza, utimize vizuri, ni lazima ujue umuhimu pia wa muda, ujue namna ya kutumia muda vizuri. Kuna nguvu kubwa katika kutimiza, kuna nguvu ya muda katika kutimiza maono. Kwa hiyo maono yako ili uweze kuyatimiza vizuri, ni lazima ujue kutumia muda vizuri. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana. Mungu hajakuleta duniani uje kuzurura. Mungu hajakuleta duniani uje kupoteza muda. Unashangaa kukutana na mtu anakuambia, nimekuja ngoja nikapoteze muda, ujue hajitambui vizuri. Mtu mwenye maono hajaja kupoteza muda duniani. Kwa hiyo maono yana umuhimu sana. Hakuna mtu aliyoletwa duniani kuja kupoteza muda. Hakuna mtu aliyoletwa duniani kuja kula bata. Hakuna mtu aliyoletwa duniani aje kushangaa shangaa tu mataa. Hakuna hata moja, hakuna kabisa. Kwa hiyo kuna nguvu ya muda katika kutimiza maono ulionayo. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana katika kutimiza maono. Watu wengi sana wanadhani unakutana na mtu anakuambia, ngoja nikapoteze muda, ngoja nikapoteze muda bwana, naona sina kazi ya kufanya nikapoteze muda. Mtu mwenye maono huwa hapotezi muda. Hajaja kupoteza muda. Hata wewe Mungu hajakuleta duniani uje kupoteza muda. Mungu hajakuleta duniani uje kupiga story tu, nimekuja kupoteza muda. Hakuna, Mungu hajakuleta uje kupoteza muda. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya muda, kuna nguvu ndani ya muda katika kutimiza maono. Kwa hiyo ili maono uyatimize vizuri, ni lazima ujue umuhimu pia wa muda. Mtu ambaye anajua, tulisema maono kipindi kilichopita tuliangalia tukasema maono yanakurahisishia, yanakufanya au maono yanamfanya mtu ajue wajibu wake. Na mtu ambaye anajua wajibu wake, it means maana yake pia anajua namna ya kutumia muda. Anajua muda huu natakiwa niwe sehemu fulani. Ukisoma kwenye Biblia, Yesu Kristo alikuwa ni time manager mzuri kabisa, alikuwa anazingatia muda vizuri. Kuna muda anakuambia huu muda natakiwa nitakuwa kwenye muda fulani, nitakuwa kwenye maombi. Muda huu natakiwa niende sehemu fulani. Siku hii natakiwa niende sehemu fulani kafundishe. Siku hii alikuwa anatembea ndani ya muda, alikuwa anajua kutumia muda vizuri. Sasa watu wengi wameshindwa kutumia muda vizuri. Muda wa kutimiza maono, yeye anapumzika. Muda wa kufanya jambo fulani, yeye anaona huu hapa ni muda wa kupumzika. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa kama muda hutumii vizuri. Huwezi kufanikiwa kutimiza maono ulionayo kama muda hautumii vizuri. Yaani kama unafanya vitu nje ya muda, yaani unafanya kinyume cha muda, muda huu unatakiwa uwe sehemu fulani, lakini wewe uko sehemu fulani. Kwa hiyo ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ndani ya muda katika kutimiza maono ulionayo. Kwa hiyo maono ulionayo yanaendana na muda. Kila mtu unayemwona hapa duniani ana muda, amepewa muda katika kutimiza maono yake. Na hakuna mtu yote aliyopewa akazidishiwa masaa. Labda Mungu akasema, bwana wewe, ngoja nikupe masaa 26. Hakuna mtu kama huyo. Kila mtu ana masaa ambayo yako sawa. Kila mwanadamu amepewa masaa 24 katika kutimiza maono yake. Ana masaa 24. Je, ndani ya hayo masaa 24 unayatumiaje hayo masaa? Watu wengi sana wanashindwa kutimiza maono walionayo kwa sababu ya kutumia muda, utumiaji wa muda. Unakuta mwingine ndo anazeka, akishazeka anakumbuka, yani mimi ningiwa kijana mimi, yani mimi ningiwa kijana, ningerudi kwenye ujana, ningefanya kitu fulani. Huyu mtu hakutumia muda vizuri. Kwa hiyo muda una nguvu katika kutimiza maono, una mchango mkubwa sana katika kutimiza maono ulionayo. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana. Mtu mwenye maono ni mtu pia anayezingatia muda. Anajua muda huu natakiwa niwe sehemu fulani. Ni mtu ambaye anajali muda, anajua muda huu natakiwa niende sehemu fulani, muda huu natakiwa nifanye kitu fulani, muda huu natakiwa nifanye jambo fulani. Kwa hiyo mtu mwenye maono huwa anajua umuhimu wa muda. Hakuna mtu aliyekuja duniani kupoteza muda. Hakuna mtu aliyekuja duniani kuzurura tu. Hakuna mtu duniani aliyekuja kula bata tu. Hakuna mtu duniani aliyekuja kupiga story tu. Hapana. Kuna vision, maono ambayo unatakiwa yatimize. Sasa ili uyatimize maono ulionayo, kitu ambacho cha kuzingatia ni muda. Muda ni kitu cha muhimu sana katika kutimiza maono ulionayo. Muda ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana katika kutimiza wito ulionao. Kwa hiyo muda ni kitu cha muhimu sana. Yesu Kristo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajali muda. Muda huu natakiwa nitakuwa kwenye natakiwa niwe kwenye mlima Gethsemane, natakiwa nikaombe kule. Muda huu natakiwa nikakeshe. Muda huu natakiwa nikafanye hichi. Alikuwa anakwenda na muda, alikuwa anajali muda. Watu wengi leo hii hawajali muda. Anaona tafanya tu. Na watu wengi wanakufa hawajatimiza maono yao Kwa sababu ya kuahirisha vitu. Kuahirisha vitu ni sababu mojawapo pia watu wengi wanakufa kwa sababu ya wanakufa kabla ya kutimiza maono yao. Wana tabia ya kuahirisha vitu. Nitafanya kesho. Kesho ikifika anasema nitafanya kesho kutwa. Kesho kutwa ikifika anasema nitafanya mwezi ujao. Kumbuka muda unakwenda, muda unakwenda. Kuna vitu, maana Mungu alivyokutengeneza, alivyomtengeneza mwanadamu, amemtengenezea muda. Yaani mafanikio yake ajua huyu mwanadamu nakupa muda huu, na ndani ya muda huu unatakiwa umalize. Kuna kazi unatakiwa, kuna mission ya kuimaliza ndani ya muda huu unatakiwa imalize. Ndio maana wakati Yesu Kristo alikuwa anasema chakula changu ndio hichi, ni yafanye mapenzi ya Mungu. Chakula changu ni hichi, ni yafanye mapenzi ya Mungu. Muda wangu, kuna wakati hata Yesu anasema saa yangu ya kufa bado, saa bado haijafika. Maana yake alikuwa anajua kuna muda amepewa, ila kuna muda utafika, saa yake itafika. Sasa alikuwa anapambana sana kuhakikisha anatengeneza misingi mizuri, anatengeneza misingi mizuri kabla muda hujafika. Alikuwa anajua kutumia muda. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana katika kutimiza maono ulionayo. Kama una maono, watu wengi wana vision. Huenda wewe una vision, una vision ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, una vision ya kuwa mtu mkubwa sana kwenye taifa, una vision kubwa ya kufanya vitu vikubwa, una vision kubwa, una maono makubwa sana. Ili hayo maono uyatimize, ni lazima ujue kumanage muda, time_management. Ujue kuthamini muda. Muda ni kitu cha thamani sana, kwa sababu ukienda haurudi. Yaani dakika hata hizi zinazopita zikipita haziwezi kurudi tena. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo unanisikiliza kwa njia yote ile, tambua muda ni kitu cha msingi sana katika kutimiza maono yako. Ili uyatimize maono yako, lazima ujue kuthamini muda. Watu wengi wanapoteza muda kwa mambo yasiyofaa. Mtu ambaye anatambua maono, anatambua maono yake ni yapi, anatambua amekuja kufanyaje duniani, ni mtu ambaye hapotezi muda. Ni mtu ambaye hana muda kuanza kufuatilia maisha ya mtu. Unajua asilimia kubwa ya watu ambao hata wanaanza kufuatilia maisha ya mtu, anakulaje, anavaje, ni watu ambao hawajui maono yao. Ila mtu anayetambua maono yake ni mtu ambaye hapotezi muda kwa vitu ambavyo visivyokuwa na maana. Ni mtu ambaye haweki focus kwenye vitu visivyokuwa na maana. Ni ila anaweka focus kwenye vision yake. Ni mtu ambaye hana hata muda wa kuanza kufuatilia eti huyu anavaje, anakulaje, hapana. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu, ndio maana nakwambia ukitambua maono yako inakurahisishia maisha. Maisha yako yanakuwa simple kwa sababu unakuwa unajua ni kitu gani unatakiwa ufanye, na ukijua kitu cha kufanya hakuna kitu ambacho kitakusumbua, kwa sababu utakuwa unajua mimi natakiwa nikafanye hichi na hichi.
Kwa hiyo tambua, haujaja duniani kupoteza muda. Kuna watu wanatumia muda wao kufuatilia season. Mungu hajakuleta kufuatilia season. Yaani kuna mtu season ikitoka tu
Anaifuatilia vipengele 1000. Kumbuka unavyoiangalia ile season, ile season inatumia muda. Inavyotumia muda inakuchelewesha wewe kutimiza maono ulionayo. Unashangaa unakuta season na vipande 1000. Hebu angalia season moja inatumia muda gani? Sasa kitu ambacho kinawatofautisha watu ni kwenye matumizi ya muda. Je, muda wako unautumiaje? Kuna watu mafanikio yao wako focusing kwenye muda. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana katika kutimiza wito wako. Muda ni kitu cha msingi sana katika kutimiza maono ulionayo. Muda ni kitu cha msingi sana. Ukiona kuna vitu vinakupotezea muda, ni afadhali uachane navyo, kwa sababu huo muda una gharama yake. Usipowajibika sasa hivi katika kutimiza maono yako, baadaye utateseka. Usipowajibika katika kutumia muda wako, utakuja kuwa mtumwa kwenye muda wengine. Kwa hiyo tambua umuhimu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia muda. Kuna umuhimu mkubwa sana. Hauja duniani kupoteza muda. No. Hakuna aliyekuja duniani kupoteza muda. Hauja duniani kushangaa mataa. Hauja duniani kuzurura. Hakuna. Tambua namna ya kutumia muda. Ukiutumia muda vizuri, ule muda utakuletea matokeo mazuri. Ukiutumia muda vizuri, muda unaotumia sasa hivi una maana sana mbeleni. Kwa tambua namna ya kutumia muda. Kuna nguvu kubwa ya muda katika kutimiza maono yako. Usiishi kiholela. Mungu hajakuleta uje kuishi kiholela. Mungu hajakuleta uje kupoteza muda. Hapana. Muda ni kitu cha msingi. Time_management. Vitu vyako vifanye kwa time. Vifanye kwa muda. Kwa hiyo muda ni kitu cha msingi sana katika kutimiza maono ulionayo. Ukizingatia muda utatimiza maono yako katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu katika kutimiza maono ulionayo kwa damu ya mwana kondoo. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akuepushe na watu ambao au na vitu ambavyo vinakupotezea muda katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji popote pale unaendelea kufuatilia, kwa hiyo jifunze namna ya kutumia muda, kwa sababu muda ni jambo la msingi sana katika kutimiza maono yako.
Ukitambua na matumizi ya muda vizuri, utatimiza kusudi la Mungu vizuri na maisha yako yatakuwa kwa mazuri sana. Kwa hiyo jitenge, kuna vitu vingine shetani anafanya ili usitimize maono ulionayo. Kwa hiyo ukiona jambo unafanya liendi, nenda kwenye kioo kajiangalie. Yule utakayemwona kwenye kioo, jua ndo mwenyewe ana tatizo, anatakiwa umrekebishe